Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kuendelea kutizama kipindi chako cha Mkulima, jukwaa linalokufunza mengi kuhusu kilimo na kufanya kilimo biashara. Mbali na mahindi, mpunga ama mchele kama wengi wetu tunavyofahamu ni nafaka inayopendwa na wengi humu nchini. Huku Kenya kuna maeneo kadha ama chache ambao hupandwa mpunga, kwani mpunga hupenda mahala penye maji mengi. Lakini hivi majuzi watafiti waligundua mpunga unaopandwa mahala kavu. Je, mchele huu hukuzwa vipi? Karibu Kibos ujionee.
Si maeneo mengi huku kwetu nchini utapata wakikuza mpunga. Sababu kuu ni kwamba mpunga mwingi hukua vyema mahali palipo na maji mengi na kijibaridi kiasi.
Tunafanya utafiti hapa na tunafanya utafiti wa mpunga ile ambayo tunaita rainfed rice. Yaani unaweza kuikuza pale hakuna irrigation.
Mpunga mwingi ambao sisi hutumia haukuzwi nchini mwetu kwa sababu ya uhaba wa maeneo yenye unyevunyevu, hivyo hutugharimu kiasi cha fedha kununua mpunga kutoka nchi za kigeni.
Vile tunasema ni kwa wakati huu Kenya ina import mchele nyingi sana, na wakati huu tunaweza kusema tukana mahali ambayo tunakuza irrigated rice, na hizo mahali ni ndogo, yani sio kubwa sana, na sasa tunasema tunaweza kuenda nje ya irrigated schemes ili kupromote rainfed rice.
Mpunga huu unaopandwa mahali pakavu hauhitaji maji mengi mno. Mbegu yake pia ni tofauti na ile ya pahali penye maji mengi. Kwa mbegu mwafaka na safi, tembelea kituo cha utafiti cha KALRO.
Kwanza mbegu yake utapata kwetu ama utapata kwa stockist. Ukishanunua mbegu unapanda tu kawaida vile unaweza kupanda mahindi, yeah? Sasa unaweza kufanya kwa furrows, kwa laini 30 centimeters apart, ama unaweza kufanya 30 by 15, yeah? So unaguza tu na unaweka hiyo mbolea yako, alafu unaweka mbegu, alafu unafunika, alafu unaendelea tu.
Tofauti na ule mpunga wa majini, mpunga huu wa nchi kavu unaweza kuzwa pahali popote pale isipokuwa maeneo ya baridi.
Okay, aina hii mpunga unaweza kukuza pahali popote Kenya. Unaweza kuifanya huko Coast, unaweza kufanya Western, unaweza kufanya Migori, hata mpaka Garissa. Lakini inataka altitude ya not more than 2100 meters above sea level. Yani unaweza kuanza from zero up to 2100 meters above sea level.
Kuukuza mpunga huu pia kuna faida si haba.
Kukuza hii ni rahisi ile compared to kukuza ile ya irrigated, kwa sababu ile lazima uweke kwa nursery, ufanye seedling, ufanye nini. Sasa hiyo kama inahitaji labor nyingi sana, na hii haihitaji labor nyingi sana, so haina tatizo sana, yeah? Unaweza tu kuifanya vile unafanya mahindi.
Basi waraibu wa mpunga, afueni ipo. Iwapo wakulima tutazingatia kukuza mpunga huu wa kunyunyizia maji, basi hatutakuwa tukitegemea nchi za ng'ambo ili kununua mpunga. Wacha tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi chetu. Huku Kenya kuna mchele ama mpunga aina mbili. Kuna mchele mweupe na pia kuna mchele wa udhurungi ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo brown rice. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swala lolote, usisite kutuandikia arafa fupi kwenye nambari zilizopo kwenye runinga yako. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.